Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys, for tuning in to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. And now guys, sijui kama mnaona hii majaribu ambayo inakuja kwa Senior Dave, watu bila kujua that Senior Dave ni mtu mwenye huwa ashikiki. And guys, just like the way I said, Senior Dave ni kitu, ni kama venye unanunuanga gift unaiweka ndani na una wrap ile gift. Nikiangalia maisha ya Senior Dave, Senior Dave is wrapped, Senior Dave is coated by God. Sababu hawa watu, hawa si watu alone. Hakuna mtu alone mwenye atakuja kwako akuje na vita. Hakuna mtu alone mwenye atakuja kwako akuje immediately ameanza kuchukua vitu na hajaandika mahali. Huyo si mtu alone. Hakuna mtu alone mwenye atakuja kwako akuje na gaidi na mnakuja hadi na gun. Huyo si mtu alone. So hawa ni lazima wakue ni magaidi pia, wametumwa wafanye kitu fulani. Hapa si mambo na loan, si mambo na 300 ama ni 420. Hawa ni watu wametumwa wafanye kitu fulani kwa Senior Dave, na ni lazima ikue ni magaidi fulani. Na huyu jamaa nikimwangalia nakaa yule jamaa mwenye alikuwa anatishia Riaga. Huyu jamaa anakaa yule mwenye alikuwa anasema venye mumeshika Bravo, tumesikia kina Senior Dave wameshika Bravo, we are coming for you. Na wale watu pia walikuwa wanatishia Riaga wakisema that Riaga anajifanya kujua na hiyo maombi yake. Haka kajamaa kanakaa hako kajamaa guys, kama mnaendanga through videos za Riaga, huyu jamaa anakaa wale majamaa walikuwa wawili, walikuwa wanaongea kuhusu Riaga na kuhusu Senior Dave. So ni lazima ikue huyu ni kutumika, ametumika, ni gaidi fulani na wako hapa kwa mission fulani. Either wako hapa kushika Senior Dave, either wako hapa either wamurushie kitu waweze kumshika, lakini what I know is hawataweza. Sababu Senior Dave is always hidden. Senior Dave anakuanga amefichwa na Mungu, anafichangwa mbali sana. Amejaribiwa. Senior Dave amejaribiwa sana. Senior Dave hata sijui ni nini Senior sahi anafaa kuwa anaogopa. Amejaribiwa na kifo, amejaribiwa na madawa, amejaribiwa na kila kitu. So Senior Dave is a strong guy, is a chosen guy, ni mtu mwenye amefichwa sana na Mungu, na sijui kama hata yeye anajuanga hivyo. Na hata wale magaidi wenye wanafuata Senior Dave, sijui kwa nini huwa wana waste time zao. Sijui kwani huwa wawatch waone ni wangapi wamejaribu. Sijui kama wamejua kina Ngoko Wangole walikuwa hapo wakashindwa kumroga. Sijui kama wanajua tumeona wachawi wa kila aina kwa hiyo ofisi wakashindwa na Senior Dave. Kukakuja wauaji. Hawakuweza Senior Dave. Sahii ni yule Bravo mwenye alikuwa anajifanya simba. Saizi ndio huyo wanatesekea kwa mikono ya Senior Dave. Hata hawa magaidi kwani ni wajinga aje? Hata hawa magaidi kwani hawaonangi yule ni mtu tunafaa kupambana na yeye na huyu hatuwezi? Kwani are they not human being wajionee? Ama ni nini? Sababu hawa ni magaidi. Huyu mama na venye anaonekana ni kama mama mzuri, mama mwenye amesoma, lakini kumbe ni empty. Anakuja hapo amebeba hicho kibeti. Hicho kibeti hata labda kiko na madawa. Hicho kibeti hata labda kimebeba kitu mbaya sana. Na sababu tumeona Elvis angeweza hata kuwa sanitize. Elvis hata hajaweza kuangalia hiyo kibeti iko na nini. But nafikiria ni sababu Elvis ni kama alikuwa peke yake kwa ofisi. Kitu ingine Elvis, wakati mtu amepiga piga hiyo mlango ama amegonga gonga hiyo mlango, amekwambia anataka Senior Dave, don't open the door. Mwambie Senior Dave hayuko. Usifungue hiyo mlango. Hivyo ndivyo the housemaid alifungua mlango na hivyo ndivyo alienda. So hata wewe sababu ya nini yako, security yako, ukiwa hapo, tumefurahi venye tumeona ukipigania kamera ya Senior Dave. Tumefurahi venye tumeona uko na knowledge yenye unaweza sema hizi vitu si za Senior Dave, hizi vitu ni zangu. So we are happy for that. But another day, don't open that door. Sababu haujui unafungulia nani. Haujui ni nani mwenye ako hapo nje na hujui mwenye ako pale nje amejihami na nini. So be very much careful on that side. Although mumefichwa sana na Mungu. Mungu naye anawaficha, Mungu naye anawapenda. Nyinyi hata mnafaa muishi kutumikia Mungu miaka yenu yote. So guys, let us wait and watch. Sababu tumeona ni kama Elvis ameweza kufikia huyu mama, na Elvis ukuwe na knowledge, uweze kusanitize, uweze kuangalia hicho kimfuko, hatujui kimebeba nini, sababu labda hawa watu wametumwa, hawa si watu wa loan. Hakuna watu wa loan wenye wanaweza kuja venye hawa watu wamekuja. Hakuna, hata kama ni that large amount of money, hakuna mtu anaweza kuja venye hawa watu wamekuja. So Elvis, be very much careful and be very wise on that side. My people, my fans, nawapenda sana, my family. Let us meet to the next video.